Na kocha mkuu wa Harambee Stars Benni MacCarthy ametuzwa kocha bora wa mwezi Agosti akiwa mgeni wa tatu kushinda tuzo hiyo mwaka huu baada ya Carlos Katwa wa Kabras Sugar mwezi Aprili na Etienne Ndayiragije wa Kenya Police FC mwezi Juni. McCarthy aliwezesha Harambee Stars kufuzu kwa robo fainali ya kwanza katika kipindi cha miaka 38 katika michuano ya CHAN iliyokamilika hivi punde kwa kuandikisha ushindi dhidi ya Morocco, Zambia na DR Congo kabla ya kubanduliwa na Madagascar katika robo fainali kwa mikwaju ya penalti. Kwa ubora wake, McCarthy anaweka mfukoni shilingi 100,000 na kuwashinda waliotolewa akiwemo kocha wa Strathmore Leos Sevens William Ojal, kocha mkuu wa Malkia Strikers Geoffrey Omondi, Jacqueline Barasa wa timu ya volleyball ya wanawake ya chini ya umri wa miaka 20 na mkufunzi wa raga St Peter's Boys Mumias Daika.
I can't take this credit by myself. I'm truly grateful for the recognition. Yeah, and I think it's been an incredible journey so far since joining the Kenya national team. It's not been an easy road, but you know what? We see the potential, we see the talent, and it's just about making these talent understand that when you combine talent with hard work, you're able to achieve a lot. So, yeah.